Makaburi.
Whenever we have a baptism,
Wakati wote tunapokuwa na ubatizo
it's very serious
ni kitu kizuri sana, kwa sababu inakuwa ni msiba.
because it's a funeral. But we don't need to be sad at these funerals.
Kwa hiyo kwenye ubatizo au msiba huu wa ubatizo hatupaswi kuwa na hasira au na huzuni.
Instead, I'm glad that the old man is dying.
Kwa hiyo tunakuwa na furaha kwa sababu utu wa kale unakuwa umekufa,
The old man who brought sin,
na utu wa kale wa dhambi unakuwa umekufa,
dead.
unakuwa umekufa.
Guess what happens when you go into a grave with Jesus?
Fikiria nini litakaotokea wakati unapokwenda makaburini pamoja na Yesu.
You come out again.
Ni kujua, ni lazima ujue ya kwamba utafufuka pia.
You come out again.
Utafufuka pia.
And so we come up
Na ndio maana katika ubatizo unakuwa umekufa tena unajikuta umefufuka.
It is our way of saying we die with Christ,
Kwa hiyo katika ubatizo ni njia moja ya sisi kusema ya kwamba nakufa pamoja na Kristo
and in him we will live with Christ,
na pia nitaishi pamoja na Kristo na tutafufuliwa tena
and we will be raised up because he has the victory.
kwa sababu yeye ana ushindi.
Amen?
Amen.
Does Jesus have the victory?
Je, Yesu ana ushindi?
Yeah. He has the victory over the devil.
Yeye ni mshindi, alishinda mauti.
He has the victory over sin.
Yeye ni mshindi, alishinda dhambi.
And he has the victory over death.
Pia yeye ni mshindi zaidi ya kifo.
And so if you go into the grave with Jesus,
Kwa hiyo kama unakwenda makaburini pamoja na Kristo, yeye atakufufua
he will bring you out. And he will give you his life.
na yeye atakupa uzima wake.
That's what we want.
Na hilo ndio jambo tunalolihitaji sote.
And that's what baptism is all about.
Hilo ndio ubatizo.
And so we urge anyone who says, I want to be with Jesus,
Kwa hiyo tunawaalika na kuwasihi kila mmoja yule anayetafuta, anayesema mimi napenda kuwa pamoja na Kristo,
to be baptized.
ili apate kubatiziwa.
To be baptized.
Ili apate kubatiziwa.
We follow him into the water
Tunamfuata Kristo katika maji ili tupate kumfuata nje ya maji pia.
so we can follow him out. So we can say, it's not I who live,
Ili tupate kusema kwamba sio mimi anayeishi,
it's Christ who lives in me.
bali ni Kristo anayeishi ndani yangu.
Amen.
Amen.
Amen. The last one I want to just briefly mention today
Jambo la tatu ambalo ninapenda nilipate kwenda kuzungumzia kwa kidogo, kwa uchache,
is that when we trust in the grace of God,
tunapoliamini neema ya Mungu,
when we receive his life, we believe the gospel,
tunapopokea neema yake na kupokea kuamini Injili,
Jesus has opened our eyes to the truth of his word,
Mungu Yesu anakuwa amefungua macho yetu kwa ukweli wa neno lake, na tunakuwa tumebatiziwa.
and we are baptized, and he's given us his spirit.
Kisha anatupa roho wake.
He says, now you are a part of my body.
Kisha anasema kwamba nyinyi ni mmoja kati ya mwili wangu.
You are a member of my family.
Nyinyi ni wanamemba wa familia yangu.
You are a part of my bride.
Nyinyi mnakuwa ni bibi harusi.
You become a member of the Church of Jesus Christ.
Mnakuwa wanamemba wa kanisa la Kristo.
Amen. Amen. Jesus loves the church.
Kwa hiyo Yesu Kristo anapenda kanisa.
He loves the church.
Anapenda kanisa.
Like a husband loves his bride.
Kama bibi harusi, bwana harusi ampendavyo bibi harusi,
Like you love your own body.
kama jinsi unavyoupenda mwili wako pekee,
Like you love your family.
kama jinsi mnavyopenda familia zenu,
That's what Jesus thinks of the church.
ndivyo jinsi Yesu Kristo huwa anafikiria kanisa.
And if Jesus thinks that of the church,
Na kama Yesu anafikiria hivyo kwa ajili ya kanisa, kwa hiyo pia nanyi hivyo.
then so should you. And so should I.
Na ndivyo jinsi nasi lazima tuipende kanisa.
And love the church.
Tuipende kanisa.
And want everyone in the church to know Jesus
Napenda na kumfanya kila mmoja ndani ya kanisa amjue Kristo, amjue Yesu na kumfuata Yesu na kumtukuza Mungu na kugawa habari njema.
and to follow him and to glorify God and to share the good news. And so the Church is important to us.
Kwa hiyo kanisa ni jambo la muhimu sana kwetu.
And we want to make sure that it's healthy.
Na tunapenda kuhakikisha kwamba kanisa ina afya.
We don't want it to be sick.
Hatupendi kanisa iumwe.
So we go, how do we be healthy?
Kwa hiyo tutakuwaje na afya, kanisa yenye afya?
And it takes us back to the Word of God,
Kwa hiyo inatuchukua kwenye neno la Mungu la ambalo linalotufundisha
which teaches us how to stay together
ni jinsi ya kuikaa kwa pamoja
and not break apart.
na sio kugawanyika au kutengana.
Hey, you know in marriages people can be divorced.
Je, mnajua katika kati ya ndoa watu wanaweza wakatengana, wakaachana?
Churches can split.
Kanisa pia nao wanaweza wakatengana, kuachana,
Pride can get in.
na kiburi inaweza ikaingia ndani ya kanisa.
All sorts of things can come into the church.
Vitu vyote, tabia zote mbaya zile zinaweza pia zikaingia mkanisa.
And so we need to be on our guard,
Kwa hiyo tunahitajika kumtegemea Mungu,
staying close to the one we love.
kuwa karibu na yule tunayempenda.
And as we do stay close to the one we love,
Na tunapoketi kuwa karibu na yule tunayempenda,
he will guard us and protect us.
yeye atatuongoza pamoja na kutulinda.
Amen?
Amen.
Amen. We want our church
Kwa hiyo tunapenda kanisa letu
to be faithful to Jesus,
liwe kanisa aminifu, liwe kanisa aminifu machoni pa Mungu,
to run a good race
ili tupate kukimbia mbio nzuri
and reach the finishing line.
na kumalizia vizuri.
And we need each other.
Na tunahitaji mmoja kwa mwingine, tunahitaji kusaidiana mmoja kwa mwingine.
We need to help each other. And that's what we get to do as a church,
Na kwa kufanya hivyo ndio tunajikuta tumefanya jambo nzuri kama vile kanisa, na ndipo tutakapomaliza vizuri
to get to the finish line, to receive the well done
na kupokea hongera yetu
from our bridegroom,
kutoka kwa bwana harusi
when Jesus welcomes us into his
wakati Yesu atakapotukaribisha katika ufalme wake.
I was talking with Gilbert
Nilikuwa nikizungumza na Gilbert
about how people get married in your culture.
kuhusu jinsi watu huwa wanaoana ndani ya mila yetu.
And there's the groom
Na kuna upande wa bwana harusi
pays a sum to the family of the bride.
huwa wanalipa mali kwa upande wa mwanamke.
That's different from my culture.
Hiyo iko tofauti na sisi.
But do you know what? This is what it made me think of.
Lakini hiki kimenifanya mimi nifikirie hili
There's a son
ya kwamba kuna mwana
who wants to get married,
ambaye anapenda kuoa
and he thinks his bride is beautiful,
na anafikiria bibi harusi wake ni mzuri sana,
and he pays the great price
na analipa malipo mali kuu sana, mali nyingi sana,
so that she will be his forever.
ili apate kuwa wake milele na milele.
And when they are united,
Na wakati wanapojiunga kuwa pamoja,
he takes her into his home,
anamchukua na kumweka ndani ya nyumba lake,
and they are together.
na wanakuwa wote pamoja.
And that's what Christ does for us.
Na hilo ndilo Kristo alilolifanya kwetu.
He loves us,
Anatupenda
and he paid a great price for us.
na alilipa bei kubwa ya thamani kwetu,
And he wants us to be in his home
na anapenda sisi tuwe katika nyumba lake na tuwe naye kwa sasa hata milele.
and be with him now and forever. Amen. Amen.
Amen.
Let's pray.
Acha tuombe.
I just want to say, if anyone has never trusted in Jesus Christ
Nataka kwenda kusema kama kuna mtu mwenyewe hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake au kumwamini
and followed him into the waters of baptism,
na kamfuata Kristo katika maji, katika kubatizwa, yule ambaye hajabatizwa,
I want you to consider doing that
napenda kukuhimiza kwamba ufanye hivyo kabla hii saa haijaisha, utiliwe ndani ya maji,
if you love Jesus Christ.
kama unampenda kweli Yesu Kristo.
Lord, we love you, and we love your church, and we love your words.
Baba, tunakupenda na tunapenda kanisa lako na tunapenda neno lako.
They are life to us.
Ni uzima kwetu, ni ukweli kwetu, na linatuonyesha sisi njia.
They are truth to us, and they show us the way. And so we're thankful that you've given us your words.
Tunakushukuru ya kwamba ulitupatia neno lako.
We're thankful that you bring us into your church.
Tunakushukuru ya kwamba ulituleta katika kanisa lako.
And we're thankful for in the gift of baptism,
Na tunashukuru kwa zawadi ya ubatizo,
we can follow you into the grave
ya kwamba tukufuate katika kaburi Na tukijua kwamba wewe utatufufua.
and Know that you will raise us up. We praise you, Lord Jesus.
Tunakuabudu Bwana wetu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi hapa ndio tumefika, tunafika mwisho kwa ajili ya muda, tunakwenda kusimama. Kuna yale majina ambayo yalitiliwa kwenye kundi la kanisa, watakwenda kusubiria kwa dakika chache kwa ajili ya kupokea zawadi zao ambazo ziko huko nyuma. Kwa hiyo tunakwenda kuomba na tunabakia na dakika 5, kwa hiyo hakuna tena kuikaa hapa. Ni kumaliza tu kuomba, tunaenda salimiana nje. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki kesho tusisahau ya kwamba ni wiki ya utoaji ile sadaka yetu ambao huwa tunatoa pamoja na mabarikio ya watoto. Watoto wale ambao hawajabarikiwa, basi fikisha habari, andika message ili watoto wako wawe kwenye liste ya kubarikiwa. Tunaomba. Baba, tunasema asante kwa siku ya leo, uhimidiwe, uinuliwe kwa maana unastahili. Tazama ninakwenda kubariki taifa lako, wanapoondoka waende na amani yako, hadi tena tutakapokutanana tulimidi jina lako. Naenda kuwafunika kwa damu yako. Nasimama kinyume ya makusudi yote ya mwovu shetani. Ajali za kila aina katika wiki hii ziwaepuke Bwana, zisingilikumbana hata mmoja wetu. Utufunike, ututetee na kutushindishia. Amani yako, pendo yako na neema yako iambatane na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Twende na amani ya Bwana.
Is anyone thinking? Sorry, I went a little long.